Wananchi wa manispaa ya Lindi, miaka 5 sasa imetimia tangu Chama cha Mapinduzi kipewe ridhaa ya kuwaongoza Watanzania. Mwaka 2015 vyama vyote tulikuja kwenu Watanzania, tukaja na ilani zetu, tukawaomba mtuunge mkono. Ilani ndiyo barua ya kuombea kazi. Wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wakapewa kazi, wakapewa kazi ya kukusanya kodi na kuzitumia ili kuleta maendeleo yetu. Miaka 5 Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakikusanya kodi na kuzitumia kwa niaba yetu. Sasa tuna muda wa siku 60 za kuwapima yale ambayo walituomba. Je, ndio ambayo wameyatekeleza au waliyachukua wakayaweka pembeni wakatekeleza wanaoyajua? Na je, kwa kufanya hivyo tunapaswa kuwapa miaka mingine 5? Ndio kazi ambayo Watanzania tunakuwa nayo kwa siku 62. Na leo tunavyozungumza zimebaki siku 58. Tunapima. Kwa mfano, CCM walikuja, walizunguka Lindi yote, wakasema kwamba miaka 5 inayokuja 2015 2020 Tanzania itakuwa ni ya uchumi wa gesi. Walisema Lindi itakuwa ndio kitovu cha uchumi wa gesi. Wakasema Mtwara itakuwa kitovu cha uchumi wa gesi. Hawa kina Membe walipokuwa wanamaliza muda wao wa uongozi, yeye na aliyekuwa rais wake Kikwete waliacha mradi mkubwa wa zaidi ya dola za Marekani bilioni 30. Kwa hela zetu za madafu ni zaidi ya shilingi trilioni 60 kwa ajili ya maendeleo ya gesi hapa kusini, hapa Lindi na Mtwara. Na kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, CCM waliahidi wakasema kwamba watatekeleza uchumi wa gesi. Naomba niwaulize watu wa Lindi leo na watu wa kusini wanaonisikiliza leo, je, mmeuona uchumi wa gesi? Naomba nirudie, miaka 5 iliyopita kwenye ilani ya CCM waliwaahidi uchumi wa gesi. Watu wa Lindi, mmeuona uchumi wa gesi? Watu ambao hawakutekeleza ahadi yao mtawachagua tena? Wangapi wanasema watawachagua watu ambao hawakutekeleza ahadi ya uchumi wa gesi hapa Lindi? Hamna, au sio? Wangapi wanasema kutokana na CCM kuitenga Lindi na Mtwara na kuachana na mradi wa gesi, wao hawataichagua, lakini watamchagua Bernard Membe wa ACT Wazalendo? Wanyoshe mkono niwaone. Sasa juzi juzi hapa Niliwaona kwenye TV wanasema eti wameanza kulipa fidia lile eneo la ujenzi wa kinu cha kuchakata gesi LNG plant katika jimbo la Mchinga. Nikawatazama nikacheka. Wakati niko Ruangwa kule nilifundishwa Kimwera, na nikikaa na ndugu Membe ananikumbusha kumbusha maneno ya Kimwera. Sasa tulikuaga na mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka Njombe. Siku moja alikasirika sana bungeni, akaiuliza serikali kwa Kibena, walikwina, yani maana yake walikuwa wapi? Mimi leo nawauliza CCM ambao wanajifanya eti wameanza kulipa fidia ili kuwadanganya watu wa Lindi kuhusiana na mradi wa gesi ambao wameuacha kwa miaka 5. Nawauliza kulimwalingi, nawauliza maana nawauliza kwa Kimwera, walikuwa wapi miaka 5? Walikuwa wapi? Sasa Membe ananifundisha hapa kumwalinginji, kumwalinginji kwei, nimepatia kumwalinginji kwei. Kwa wakati Magufuli ni waziri wa ujenzi, wakaijenga vibaya, wakala 10%, barabara imeharibika. Juzi wakati anatoka kumzika mzee Mkapa, akapita pale akajifanya kulia eti barabara imeharibika. Miaka 5 hawajaikarabati barabara ile. Leo anatangaza kwamba watakarabati barabara ile. Kumwalinginji kwei, walikuwa wapi? Kamkaahidiwa shangazi zenu, mama zenu, dada zenu kupigwa. Leo hii CCM wanaweza hata kuthubutu kuja kusini kuomba kura, hawana aibu hata kidogo, na wala msiwape kura kwa sababu hawawaheshimu. Mtu asiyewaheshimu msimpe kura. CCM waliwaahidi milioni 50 kila kijiji. Mmeziona milioni 50 kila kijiji? Mmeziona? CCM waliwaahidi ajira, walisema watatengeneza ajira milioni 1. Watoto wetu wanamaliza vyuo hawana ajira, wanahangaika. CCM leo wanakuja wanasema wanatengeneza ajira milioni 8. Zile milioni 1 kwanza ziko wapi? Watuonyeshe, ndio watuambie hizo ajira milioni 8, au sio? Na nimesikia, nilikuwa naongea na ndugu Membe kwenye ndege. Ndugu Membe yeye ni mtu wa huku, anajua. Nyinyi mmekuwa mnatukanwa sana kuhusu sijui Kangomba na kadhalika. Ilani yetu inakwenda kurasmisha biashara ya ununuzi wa mazao. Hatutaki watu mazao yao yashindwe kununuliwa kwa sababu hakuna ushindani. Tunataka wafanyabiashara washindane, wampe bei nzuri mkulima, mkulima auze mazao yake, afaidike na jasho lake. Ndio maana tunasema kazi na bata, yaani kazi, tija na furaha.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.